Toka nimezunguka sijapata msaada wowote, sijui nina mkosi au ni laana. Mbona kama maisha yangu yamekuwa ni changamoto.
Yule mtoto anafanana na mimi copyright.
Najua kama unawahi Esther, unajua mimi kwamba nakupenda.
Mama Jafari unanilipa uni kunyanye mwingine kunitaza nitawaze mie mdai aliyekula.
Anachukua hela kwako anapeleka kwa boya fulani.
Yaani kaa chini basi, wewe vipi wewe?
Achana na hizo tabia mwanangu. Mimi leo nipo, kesho sipo.
Hivi unaweza ukawa na mwanamke bila ya pesa?
Naomba nisaidie japo hata chakula.
Kwa nini umemfukuza Zilpa?
Mbona unamng'ang'ania sana Zilpa?
Tafadhali naomba unisaidie japo chakula.
Zilpa ni shemeji yangu.
Ni maamuzi pia mengine mtu anaamua kuyachukua.
Nilikuwa nakushauri bosi, bora umbadilishe, atatupotezea wateja wetu.
Mimi mtoto tuliye sana wewe Zilpa ndio umemleta kwangu.
Wewe ni kaka na huyu ni dada.
Mama,
I wish to travel with Zilpa in South Africa, my friend.
Muda si mrefu naenda South Africa.
Si, ofisini tuko vizuri.
Unakuja na hasira hapa ni ofisini bwana.
Huyu msichana Zilpa aliyevalishwa juzi pete na Jafari ndio mwanangu tumezaa mimi na wewe.
Nipo mshikaji hivi unamuelewa.
Hivi vyombo vinaoshaga hivi.
Maskini kama mimi ni mwanamke gani atakaye nikubali?
Ndio ulikuwa unatembea na Alex.
Baba huyu nimetumwa sasa hivi ni mzee South Africa.
Mimi mwenyewe naishi nyumbani kwetu.
Umeniweka rehani, yani rehani nabaki siamini.
Ile mimba sio ya Jafari.
Una uhakika na unachokiongea?
Kwa mimi unaweza kuniambia mambo ya mpenzi wako wa zamani? Okay, sawa. Sawa, inauma baby.
Hiyo kazi kuna mwanamke kamchukua mme wangu.
Yaani singekuwa mwanangu Zilpa.
Nimemleta mama yangu mzazi.
Wewe ndio unazaa mzee Alex na washtaki.
Wewe malaya sasa. Unatembea na rafiki yangu?
Utaondoka we mtoto, sikupendi. Hivi ningepiga kelele kwamba mwizi mwizi, wewe ungesalimika wewe?
Oh, nasikia.
Huyu aliyoko hapa ndio kipenzi changu la Azizi.
Asante mama. Nini tena? Nini tena unashtuka?
Zilpa.
Nakuchukia Maia.
Zilpa, enough.
Love twisting.